Tangazo la Mojtaba Khamenei kuchaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa Iran kwa maana ya kuchukua nafasi ya Ayatollah Ali Said Khamenei limemvuruga vibaya mno Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye amesema hajafurahishwa kabisa na maamuzi ambayo yamefanywa na Iran, huku wa Iran wakipuuza kauli ambazo alizitoa Rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kiongozi mpya wa Iran ambaye atachaguliwa ni lazima yeye ashirikishwe katika kumchagua kiongozi huyo. Sasa wakati akiwa anasubiri kushirikishwa, tayari amekuja mtu mbaya zaidi hata ya baba yake. Unaambiwa huyu Mojtaba Ali Said Khamenei ni mtata kuliko hata baba yake Ali Said Khamenei Ayatollah, ambaye aliuawa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Sasa rais wa Marekani ameumizwa sana na kitendo hicho. Tunajiuliza, rais wa Marekani ni nani kwa Irani? Sasa jambo jingine ambalo tunajiuliza ni kati ya Wairan pamoja na Marekani, ni nani ambaye alikuwa anatakiwa asiwe na furaha? Sasa cha kushangaza, Marekani ndiyo ambayo haina furaha zaidi, kwa sababu wamegundua kwamba ni sawasawa na ule usemi wa kwamba umeruka majivu umekanyaga moto. Walimuua Said Ali Ayatollah Khamenei na sasa aliyekuja ni Khamenei yule yule. Yaani walimuua Khamenei halafu wanakuja kuangalia mtu ambaye anakuja ni Khamenei yule yule. Ripoti ya kuchaguliwa kwa Khamenei tulishaizungumza hapa vizuri sana. Huyu ni mtu ambaye si wa kawaida sana katika kutazama ile historia ya kwake ambayo ameitengeneza. Anaingia madarakani wakati baba yake ameuawa kwa maana ya Ayatollah Ali Khamenei, lakini anaingia madarakani wakati mama yake akiwa naye inasemekana ameuliwa. Anaingia madarakani wakati mke wake Zahra Haddad Adel au Zahra Adel naye anadaiwa kwamba ameuawa katika mashambulizi. Anaingia madarakani wakati mtoto wake ambaye anatajwa alikuwa ni kipenzi sana ameuawa, na anaingia madarakani wakati dada yake anayefahamika kama Hoda Khamenei au mmoja kati ya watu ambaye alikuwa pia na mapenzi makali sana na kaka yake Mojtaba Khamenei ameuawa. Anaingia madarakani wakati kaka yake au tunasema shemeji yake aliyekuwa amemuoa Hoda Khamenei naye aliuawa katika shambulizi hilo, pamoja na ndugu wengine wakiwemo wajukuu pamoja na watu wengine ambao walikuwa kwenye hiyo system ya ukoo wa Ali Said Khamenei Ayatollah ambaye alifariki dunia hiyo tarehe 28. Huyu ni ambaye amekwenda kurithi kiti cha baba yake ambaye aliuawa mauaji ya kikatili na ameuawa na watu ambao walikuwa hawataki kabisa kabisa kusikia kuhusu familia ya Khamenei. Kuna nyakati katika historia ya siasa za dunia ambapo tukio moja linaweza likabadilisha kabisa hesabu ya nguvu za kimataifa, tukio ambalo mataifa makubwa huwa wanalipanga kwa kuamini wanaweza wakapata ushindi mkubwa, lakini mwisho wake wanajikuta wameanzisha mchezo mpya ambao hata wenyewe hawakuutarajia. Ndicho ambacho kinaonekana kutokea leo katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran baada ya kuipuka kwa jina la Mojtaba Khamenei kama kiongozi mpya mkuu wa taifa hilo. Wengi sasa wanajiuliza kama kweli mashambulizi yaliyomuondoa madarakani Ali Khamenei yalikuwa ni ushindi wa Marekani na Israel au ni kwa bahati mbaya waliishia kuruka majivu na kukanyaga moto, kwa sababu wale wanaoifahamu vizuri siasa ndani ya Iran, jina la Mojtaba halijawahi kuwa la kawaida. Kwa miaka mingi amekuwa akitajwa kama mmoja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa zaidi ndani ya mifumo ya nguvu ya taifa hilo, licha ya kutoshika wadhifa rasmi wa kiserikali. Ndani ya kuta za mamlaka za Teheran, alikuwa akionekana kama mtu ambaye alikaribia sana kitovu cha maamuzi ya kisiasa, kijeshi pamoja na kidini pale Iran. Tangu akiwa kijana, Mojtaba alijengwa katika mazingira ya siasa kali na mafundisho ya dini yenye misimamo mikali. Watu waliokuwa karibu na familia ya Ali Khamenei walikuwa wakisema kuwa mwana huyu alikuwa na tabia tofauti na wengine.
Hapendi sana kuonekana hadharani, lakini alikuwa akifuatilia kwa karibu kila kinachoendelea katika taasisi za ulinzi na katika duru za maamuzi ya taifa hilo la Iran. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, jina lake lilianza kusikika zaidi ndani ya jeshi ambalo lina nguvu la Iran Islamic Revolutionary Guard Corps. Ndani ya jeshi hilo, Mojtaba alitajwa kama mtu ambaye ana uhusiano wa karibu na maafisa wa usalama wa mikakati ya kijeshi katika taifa hilo. Hali hiyo iliwafanya watu wengi wa Mashariki ya Kati kuamini kuwa alikuwa akijenga mtandao wenye nguvu zaidi, siku moja angeweza kumweka katika nafasi ya juu kabisa katika uongozi wa taifa hilo. Hatimaye siku hiyo imefika, lakini kwa mazingira ambayo pengine yalikuwa hayajaandaliwa zaidi. Vita wakati vinaanza, ukanda wa Mashariki ya Kati, dunia ilishuhudia mfululizo wa mashambulizi makali ambayo yalikuwa yanalenga miundombinu ya kijeshi na maeneo muhimu ya Iran. Ndipo tukio kubwa likatokea, kifo cha Ali Said Khamenei katika mashambulizi ambayo yalihusishwa ya Marekani pamoja na Israel. Kwa muda mfupi ilionekana kana kwamba Iran imeacha bila kichwa cha uongozi. Watu wengi wakadhani taifa hilo sasa limeingia katika mgogoro mkubwa kabisa wa kisiasa. Iran wanasema bandika sefuria, bandika mboga. Lakini Iran mambo yamekuwa tofauti zaidi. Chombo ambacho kina mamlaka ya juu kuchagua kiongozi mkuu, Assembly of Experts, kilikutana haraka kufanya uamuzi ambao umeamua mustakabali wa taifa hilo. Baada ya majadiliano makali, jibu limekuwa ni moja tu: anarudi Khamenei yule yule, akiwa amebadilika jina moja tu. Yule alikuwa ni Ali, huyu sasa ni Mojtaba. Uteuzi huo umetangazwa wakati hali ya usalama Tehran ikiwa bado ni tete. Milipuko bado inasikika katika maeneo ya jiji hilo, huku mashambulizi ya anga pia yakiripotiwa kuendelea katika malengo ya kijeshi. Hata hivyo, ndani ya Iran uteuzi huu unatafsiriwa kwa namna tofauti. Wengi wanasema taifa linahitaji kiongozi ambaye anaelewa vizuri mifumo ya ndani ya nguvu ya siasa na kijeshi, na kwa wale waliokuwa karibu na taasisi za usalama, Mojtaba ndiye mtu ambaye alikuwa yuko tayari, amekaa katika jukumu hilo kwa muda mrefu zaidi. Kwa upande mwingine, habari hiyo ilipofika Washington pamoja furaha, Trump aliwahi kusema wazi kuwa Mojtaba sio chaguo linalokubalika kwa Marekani. Kauli hiyo ilionyesha wazi jinsi Washington ilivyokuwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa yeye kuiongoza Iran, na hatimaye wasiwasi wao umekuwa akili yao. Yeye waliokuwa hawamtaki ameingia madarakani. Sababu ya wasiwasi wao ni nini? Ni rahisi kueleweka. Moja, wanaamini Mojtaba ana misimamo mikali zaidi dhidi ya mataifa ya Magharibi kuliko hata baba yake. Ikiwa hilo ni kweli, basi vita vinavyokusudiwa kudhoofisha Iran vinaweza kuwa sasa vimezalisha kiongozi ambaye ni hatari na mgumu zaidi kushughulika naye katika diplomasia ya kimataifa. Wakati mataifa makubwa yakijaribu kuelewa mwelekeo mpya wa uongozi wa Iran, athari za mgogoro huo tayari zimeanza kuonekana. Soko ya hisa barani Asia yameshuka kwa kasi, huku wawekezaji wakihofia hatima ya usalama wa nishati duniani. Bei ya mafuta ilipaa hadi zaidi ya dola 110 kwa pipa, hali ambayo imezua taharuki katika soko la kimataifa la nishati. Hata makao makuu ya International Monetary Fund IMF wametoa onyo kuwa iwapo mvutano huo utaendelea, dunia inaweza ikakumbwa na wimbi jipya la mfumuko wa bei na mshtuko wa uchumi. Lakini pamoja na mijadala yote hiyo ya kisiasa na kiuchumi, jambo moja linabaki wazi: macho ya dunia sasa yote yameelekezwa kwa mtu mmoja tu, Mojtaba Khamenei, mtu ambaye kwa miaka mingi alikuwa kivulini, lakini sasa ghafla anakuwa kiongozi wa taifa ambalo lipo katikati ya moja ya migogoro mikubwa zaidi katika karne hii tuliyokuwa nayo. Swali moja ambalo linakuwa la kidunia ambalo linajiulizwa ni hili: je, ujio wa Mojtaba Khamenei utaifanya Iran kuwa kali zaidi dhidi ya Magharibi au ataandika sura mpya kabisa ya siasa Mashariki ya Kati? Hili ndilo swali la msingi ambalo tunafaa kukaa nalo. Tunasubiri tuanze kusikia matamshi ambayo yatatolewa na Mojtaba Khamenei kutokana na kile ambacho walimfanya baba yake, na sasa atalipiza kisasi. Na yeye tumeona kauli moja tu ya kwanza ambayo nimeisikia ameizungumza in a short, anasema hivi: tutahakikisha Mashariki ya Kati ambayo ina nguvu, tutahakikisha Waislamu ambao wana ushirika, tutahakikisha Wairani ambao wana ushirikiano, na tutahakikisha tunailinda Irani dhidi ya uovu wa aina yeyote ile.
Mwisho wa kumnukuu kiongozi mpya wa Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei ambaye sasa ndiye Ayatollah wa Irani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.